Na leo tuko hapa kukemea kitendo hichi cha mwenyekiti wa halmashauri ya Kimong ambaye tulipokuwa huko siku ya Ijumaa katika shughuli zetu za chama za kawaida alimvamia katibu wetu na kumpiga kofi, ambayo hiki ni kitendo cha kinyama, kitendo ambacho mwaka huu wa kisasa mambo hayo hayafanyiki. Kwa hivyo leo tuko hapa kuripoti kwenye kituo cha polisi jambo hili na kisha kwenda hospitali kujaziwa ile P3, alafu sasa tuje tueleze wa viongozi wa elimu katika sehemu kaunti hii ya Nandi North jambo hili ambalo limetokea. Ni swala la kusikitisha kwa kuwa katika shule hiyo kuna madhila mingi ambayo yanafanyika. Walimu wanalia, watoto wanalia, watoto wametoroka shule hiyo. Shule hiyo ilikuwa na 3 streams, lakini sasa imebaki 1 stream only. Kwa sababu kwanza watoto wanalazimishwa ku repeat, ambao ni kinyume na sheria ya Ministry of Education. Pili, watoto wetu wa kike wale ambao kwa bahati mbaya wanakuwa wajawazito wanafukuzwa nyumbani, hawakubaliwi hata kuwa kuregistered kama wanafunzi wa form 4. Tunavyoongea sasa kuna wanafunzi watatu wa form 4 ambao ni wajawazito na bwana principal hajakubali kuwaregister kufanya mtihani wa kitaifa. Hii ni kinyume na sheria ya Kenya, ni kinyume na katiba ya Kenya, ni kinyume na kila kitu ya binadamu.